Nasa watu tayari?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri kabisa.
Ndio.
Sijui nyinyi huko Tanzania mnaendeleaje?
Hauko Tanzania?
Niko mapumziko Indonesia,
Mji gani?
Bwana uko mbali.
Jakarta.
Ah, okay.
Bwana hongera. Sasa nikafikiri labda umemfuata mchezaji Jakarta.
Hapana, mapumziko tu, nimekuja kula nchi.
Ngateni.
Hongera sana. Sasa vipi, pamoja na kwamba upo Jakarta, lakini naamini unafahamu kinachoendelea klabuni pale. Usajili vipi?
Nafahamu kila kitu kaka.
Mnaendeleaje?
Usajili unakwenda vizuri, tena vizuri sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, na tunampongeza rais wa klabu ya Simba pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa maana Mohamed Dewji na Murtaza Mangungu, wamesimama imara kweli kweli kwenye dirisha hili dogo, kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Mpaka nazungumza nawe hivi sasa, wachezaji wote wa ndani ambao pendekezwa na mwalimu Davis wote tayari tumeshamalizana nao, wanasubiri muda wa utambulisho tu, na wale wachezaji wa kigeni, wachezaji wa nje, na wenyewe tupo kwenye hatua nzuri ya kumalizana nao kuja kujiunga na Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye eneo hili la usajili, Juma Ayo, ni kuhakikishie na niwathibitishie wana Simba ya kwamba tuko vizuri kweli kweli.
Wachezaji wa ndani mwalimu alihitaji wangapi?
Kama wanne hivi kutoka vilabu mbalimbali vya ligi kuu ya Tanzania, na wote tayari tumeshamalizana nao.
Na wa nje alikuwa anahitaji wangapi?
Wa nje sina idadi kamili, lakini katika wale ambao mwalimu aliwapendekeza naweza nikakutajia maeneo pengine.
Ndio.
Mwalimu alihitaji kiungo wa shoka mkabaji kwa ajili ya kuja kuziba nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma, na kiungo ambaye ana uwezo wa kukaba na ana uwezo wa kutembea na mali kwenda kushambulia. Unajua mfumo wa mwalimu Fadlu Davids anataka kiungo wa chini pia awe na uwezo wa kutembea na mali kwenda kuongezeka juu tunapofanya mashambulizi. Wapo wataalamu hapo wa kiufundi kabisa wanaweza akakuelezea hiyo style inaitwaje. Lakini vile vile mwalimu alihitaji mshambuliaji mwingine mwenye power kweli kweli kuja kuongeza nguvu kati ya Steven Desse Mukwala pamoja na Leonel Ateba, mshambuliaji ambaye atakuwa ni katili, ni kila nafasi moja goli moja. Ndio tuko sokoni kutafuta saini ya mshambuliaji wa aina hiyo. Lakini mwalimu vile vile alihitaji tupate beki wa kati kati kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye eneo hilo la ulinzi. Na mwalimu vile vile akapendekeza tupate beki wa kushoto. Tayari ameshaondoka Nouma Valente, kwa hiyo tunahitaji beki mwingine wa kushoto kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu hapo. Kwa hiyo hayo tu ni baadhi ya maeneo ambayo mwalimu amehitaji ongezeko la wachezaji wengine wapya.
Ahmed, taarifa ya jana watu wameona mchezaji wenu mwandamizi Shabalala amefuta kwenye bio yake pale klabu ya Simba kama ilivyokuwa mwanzo, na kama watu hawaelewi na mkataba wake tayari umemalizika, status yake ikoje hivi sasa Zimbwe?
Ya, ni kweli Zimbwe Junior captain amemaliza mkataba wake na Simba Sports Club mara baada ya msimu kumalizika, na yeye mkataba wake ukawa umeishia hapo, na kwa sasa ni mchezaji huru. Ninachofahamu ni kwamba zipo juhudi na jitihada ambazo viongozi wetu walizifanya kwa ajili ya kutaka kumuongezea mkataba mchezaji, na nikuibie tu siri ya kwamba juhudi hizo zilifanyika mapema sana kabla hata ligi haijamalizika, lakini hatukufikia ukingoni kwenye mazungumzo hayo. Sijajua hasa wapi panapokwamisha, lakini mpaka sasa bado Mohamed Hussein hajasaini mkataba mpya na Simba Sports Club. Hii ni kusema ya kwamba ni mchezaji huru kuanzia wakati huu.
Na mwalimu alionyesha utayari wa kuendelea kufanya naye kazi ama hayupo kwenye mipango?
Ya, mwalimu alionyesha nia wa kutaka kuendelea kufanya naye kazi, lakini kwa msisitizo kwamba tupate beki mwingine wa eneo hilo atakaye toa ushauri. Ndio maana akapendekeza. Unanisikiza Juma Ayo?
Tunakupata uzuri kabisa ukiwa Jakarta.
Nikiwa Jakarta, Indonesia. Ya, kwa hiyo mwalimu akaruhusu kuondoka kwa Valentin Nouma, na kuna watu wanacheka hapo hawaamini kama niko Indonesia.
Wanafurahi, wanaenjoy, wanajua upo huko.
Semaji usio na hofu.
Tuna bilioni 87 kuacha ni enjoy huku Indonesia. Kwa hiyo mwalimu aliruhusu kuondoka kwa Valentin Nouma na kubaki kwa Mohamed Hussein Tshabalala kwa sharti ya kwamba atafutwe beki tatu mwingine ama mlinzi wa kushoto mwingine ambaye atakuwa na ubora kuliko ule wa Valentin Nouma.
Kwa maana huyu wa kutafutwa pembeni awe wa ndani ama wa nje,
Popote atakapopatikana bora. Unajua sisi tunachoangalia zaidi ni ubora wa mchezaji.
ndiyo.
Haijalishi atapatikana nchi gani. Na mimi nikwambie Juma Ayo, kama anapatikana ama wanapatikana wachezaji wazawa waliokuwa bora, yani huna option, huna ulazima kabisa wa kwenda kuchukua wachezaji kutoka nje, kwa sababu gharama ni kubwa, mavibali mengi unawalipia. Lakini ukiwa na mchezaji wako hapa Mpogoro, mchezaji wako hapa Muha, unamlipa tu mshahara wake, unamlipa vizuri, unampa vitu vizuri vya kutosha, anakufanyia kazi bila kumlipia kibali cha kazi, kumlipia leseni sijui ya kitu gani. Kwa hiyo sisi tunaangalia zaidi kwenye ubora, na ndio maana hata msimu huu vile vile tumepambana kupata wachezaji wengi wazawa ambao wana ubora wa kuja kuibeba Simba Sports Club.
Kuna hili swala la kiungo matata kabisa, wanasema kiungo Bamia Musa Bala. Wapinzani wenu walielezwa kwamba wamekamilisha dili lake, lakini Simba tumeambiwa pia mmeingilia kati na mchezaji anahitaji kuja kucheza Simba. Status ya Musa Bala ikoje kwenye dirisha hili la usajili?
Kwa kuwa ndio tupo kwenye vita ya kupambania saini ya huyo mchezaji, niruhusu nisizungumze chochote ili nisije nikaharibu mipango yenyewe. Juma Ayo, kwa heshima yako.
Lakini hajaenda huko kwa wapinzani wenu.
Siwezi kuthibitisha hilo.
Nyinyi mmefikia hatua gani na yeye?
Juma Ayo unanibana kwenye kona, unanibana kwenye kona. Ni mchezaji ambaye tunafahamu na ni mchezaji ambaye Mwalimu Fadlu amependekeza kuja kuitumikia Simba Sports Club kwa sababu amemuona, amecheza naye na alizungumza naye namna anamhitaji kuja kuitumikia Simba Sports Club. Na of course tulizungumza naye, ni mchezaji ambaye kusema kweli ni ana kiwango kizuri na atakuja kuisaidia pakubwa Simba Sports Club. Kwa hiyo yanayoendelea hivi sasa niruhusu nisizungumze kiundani kwa sababu kwanza bado ana mkataba na klabu yake, lakini tupo kwenye vita kubwa ya usajili.
Kwa hiyo lakini wanasimba wawe na matumaini ya kumuona Bala Conte.
Wanasimba wawe na matumaini ya kwamba tutashusha mashine za maana kweli kweli. Yupo mchezaji mwingine zaidi ya huyu ambaye unamtaja, naye ni sehemu ya kiungo.
Ndio.
Unajua kwenye eneo la kiungo tumeamua kufanya maboresho makubwa sana. Yule kiungo niliyokuambia anafanana na Caicedo wa Chelsea, sio huyu ambaye unamtaja wewe, yani huyo ni mwingine kabisa unknown, na anatoka mabara ya mbali huko, anakuja Simba Sports Club.
Ndio. Ndio. Asio huyu.
Kwa hiyo msimu huu Juma Ayo, kusema kweli tumetulia pakubwa kwenye usajili wetu,
Bwana, sisi tunakushukuru sana na tuna imani kabisa kwamba mtafanya usajili mzuri, kwa sababu wanasimba wamekaa mkao wa kula kama wanakata tamaa hivi hawaelewi Ahmed. Kwa hiyo mfanye usajili mzuri kwa kuwafurahisha wanasimba.
na hiko ndicho ambacho tunakifanya, na hilo ndiyo tatizo kubwa la Simba Sports Club ya kwamba usajili wetu wa mfano wa msimu uliopita umeshindwa kutubeba kufikia malengo. Na mimi ningependa kuwaambia wana Simba wasihame kwenye shida ya msingi. Unajua kwa mfano kipindi hiki mtu anaibua hoja nyingine, oh sijui wanachama hawajasajiliwa, oh sijui kitu gani. Hivyo vyote Shida ya msingi ya Simba ni ubingwa tu, na ubingwa unapatikana kwa kuwa na wachezaji bora. Kwa hiyo tujikite hapo kwenye kutafuta wachezaji bora, na hata mashabiki wetu wanapotoa maoni yao watoe maoni yao kwenye kuelekeza, kushinikiza viongozi wasajili wachezaji bora. Hiyo ndio shida ya msingi ya Simba Sports Club. Tukiitatua hiyo Juma ayo
Ndio. Mapema tu.
Mimi na wewe na Jeff Lea na Jemedari Kazumari na Sibu Mkomwa, wote hao wana Simba wenzangu, tutashangilia ubingwa msimu ujao
Uliowataja ni wanasimba wenzio.
bila mashaka yoyote.
Okay, sikuwa nafahamu bwana.
Kadi ya wanachama Hans Raphael nimempa mimi.
Ahmed bwana, sitakushukuru sana.
Bana, nashukuru sana bana.